Matatizo ya kuzingatia kupima yalianza 96. 96 baada ya kuona matatizo yamezidi, watoto wanafariki, mama wamefariki, ililazimika mi mwenyewe twende na bibi mkubwa kwenda kupima. Tulivyoenda Ilembula tulipima, mimi niligundulika nina virusi, mwenzangu akagundulika hana virusi. Na kwa kuwa nilienda na vyeti vilivyokuwa na pamoja na vya wenzangu wale marehemu, ndipo walipoanza kunipa elimu kwanza ya kukubali matokeo na kunifahamisha hata wale kwamba walifariki walikuwa na virusi. Sasa nilivyotoka pale, nilivyorudi nikawa tayari nimeanza mimi mwenyewe kwanza kuangalia nitaishije. Msongo ulinikuta na nililazimika kwenda mpaka kwa shangazi yangu. Shangazi yangu ndiye aliyeweza kushtuka zaidi kuliko tena mimi, maanake mimi nilikuwa namuonya kutokana toka nyuma. Mimi wakati nafiwa nilikuwa nazunguka sana kwa waganga wa kienyeji, nikizunguka nikitafuta ni nani anayeniroga mchawi, na niliwashika na waganga tuliwaleta, tuliwakamata wachawi wengi hadi hatimaye wachawi wengine walisema mimi kweli ni mchawi, lakini hivi vitu mlivyotoa sio vya kwangu. Mimi nilipata kitu swali lingine kwamba anakubali yeye kuwa ni mchawi, lakini vitu walivyotoa waganga wa kienyeji sio vyenyewe, anahitaji watoe vya kwake na yeye havitaki, anavyovielewa alivyotoka navyo kwa nani, alikotoka navyo wakati anapewa ule uchawi anakabidhiwa. Sasa wanavyovitoa pale sio vyenyewe. Lile swali mimi maelezo yale niliyazingatia, lakini yakawa yanatoka. Sasa ndipo muda huo nilivyopewa jibu lililokuwa sahihi, ndipo nilipolazimika kumpa taarifa shangazi yangu kwamba mimi msije mkaanza tena kushughulikia kuwatafuta nani ameniroga, msipoteze mali zenu kama nilivyopoteza mimi. Na waomba muache, mimi ni mgonjwa, kwa hiyo hamruhusiwi kuendelea kushughulikia juu ya mimi. Mimi tayari ni mtu wa kuondoka. Shangazi alianza kulia kwa sababu taarifa alikuwa anaelewa kuwa watu wenye virusi muda huo dawa hakuna, hakuna anayebaki, kila mtu lazima afanye nini? Afe. Na mimi nilivyoelewa, nilielewa tayari imebaki siku saa na wakati wote nafariki. Kwa hiyo nakwenda kujiaga kwa shangazi. Nilivyojiaga shangazi akalazimika kukumbuka usia wangu mimi kwamba mimi wakati binamu yangu mtoto wake amefaulu anahitaji kwenda shule, mimi nililazimika kuchangia wakati wao hela hawana, mimi nilikuwa nazo nilitoa aende akasome, kwa sababu ni faida yetu kwa wote baadaye. Na ndicho na yeye alikumbuka kuwa nifanye nini mimi huyu mtu nimuokoe, manake kwake mimi nilikuwa kitu kama msaada. Na ndivyo alivyolazimika kumpigia binamu yangu Rofina ambaye alikuwa anaishi Morogoro anafanya kazi TANESCO. Alivyopigiwa yeye ndivyo alilazimika yeye kuomba ajaribu kuongea na madaktari wa pale kwamba watanisaidieje. Alivyoongea nao wale waliagiza kwamba natakiwa mimi niende moja kwa moja mpaka Morogoro. Nilivyoenda Morogoro, nilipofika kule waliweza kuniingiza kupima vipimo vyote ambavyo wao walidhani kwamba wajaribu kama huenda ni matatizo mengine. Walicheki wakaona matatizo mengine sina, ila kinachonisumbua ni nini? Ni virusi. Kwa hiyo ndipo walipotoa jibu lililokuwa la uhakika kwamba huyu kweli ana virusi, waliompima huko ni sahihi. Lakini sasa kwa sababu dawa hapa hakuna, basi tujaribu kuangalia tutafanya nini. Ndipo akafanya mipango ya mawasiliano na Afrika Kusini.
Walivyofanya mawasiliano na Afrika Kusini walifanikiwa kupata, ndipo waliagiza. Wakaniambia nisubiri, nijitahidi kuridhika na kutumia zile dawa kidogo za kawaida za kutibu magonjwa nyemelezi kila dakika linapokaribia, sio kwenda tena kwa waganga wa kienyeji. Zilivyokuja zile dawa, ndipo mimi nilienda kuchukua zile dawa na kuwaelimisha jinsi ya kutumia zile dawa ambazo zilikuwa sehemu kubwa zimejaa virutubisho. Sawa sawa, tunasema sijui lishe, sijui ninavyofikiria. Sasa muda huo ikawa sasa kila wakati mimi mwenyewe uwezo sina na nimeshaishiwa, kwa sababu nyumba, viwanja nikawa nimeshauza nini, vitu vingi niliuzauza kwa ajili ya kuhakikisha afya yangu inafanya nini, inaweza ikaimarika. Lakini alivyoanza kunisaidia huyo binamu, niliendelea kuishi. Nilivyoendelea mpaka ikafika hatua dawa zikawa zimeingia Uganda. Wakati zimeingia Uganda, lakini nikawa uwezo wa kwenda Uganda sina, nikaendelea kumtegemea dada. Niliendelea kusubiri, nilivyoendelea kusubiri nilifika hatua nikasikia dawa zimekuja ziko Mbeya Rufaa. Niliondoka hapa kwenda Mbeya Rufaa, ni watu tuliokuwa wa kwanza rufaa. Tulipofika kule tuliendelea kuchekiwa, tulivyogundulika tukaanzishiwa dawa. Nilivyoanzishiwa dawa, niliendelea na dawa, hatimaye tukawa tunachoka kwa nauli, tumeishiwa, tuna hali mbaya, alafu nauli kwenda na kurudi unaweza ukaferi. Tukaanza kuomba, kwa nini tusipewe huduma hii tunakotoka Rujewa? Ndipo tuliagizwa, mnahitajika mtafute, wakipatikana watu 50 kituo kinafunguliwa. Sasa kipengele hicho mimi kilinilazimu nianze kutafuta wenzangu wanaoumwa na kujitangaza. Manake ni lazima ujitangaze kwanza wewe, kuanzia kijijini, katani, kata jirani zote unazunguka. Muda huo huo ndio nilibahatika kumkuta mgeni aliyekuja akizungumzia habari za kufungua shirika la Shidefa. Hata watu kabla wakamwambia hapa mtu ambaye anazungumzia mambo ya magonjwa mwendage kwa mzee Anthony. Ndipo aliponifuata mimi, ndipo tulipoanzisha shirika la Shidefa. Sasa hapo ikawa kibali cha kuzunguka wilaya nzima, hatimaye mpaka wilaya za jirani, kimikoa, kimikutano, mpaka kitaifa. Changamoto ambazo niliendelea kuzipata mimi ni za kuhusu watu kuninyanyapaa na wengine kupinga, kwa sababu muda huo sasa nikawa nimehama nilikokuwa nimekonda sana, nikawa nimekuja nimefanya nini, nimenenepa. Sasa kule kunenepa watu wakawa hawaridhiki, kwa sababu wanaelewa kila mgonjwa mwenye virusi ni lazima akonde, awe hali mbaya nini zaidi. Sasa mimi nikawa muda huo nimenenepa tayari nilivyoanzia dawa zile za Afrika Kusini. Kwa hiyo nilitangaza kwa raha, manake sehemu nyingi nilikokuwa nazunguka wagonjwa wote waliougua walikuwa wanatakiwa mpaka afe, manake hawahitajiki mtu huyo kuendelea kuishi na kushirikiana naye, na akijaribu kuua huyu mtu tunaenda kwamba ahudumiwe, wanatuzuia kwa sababu wanavyomnyanyapaa ni lazima wamweke pembeni kwenye nyumba. Wengine walikuwa wanaweka vienge wanavyowekaga nje pembeni, zamani walikuwa wanaweka kabla wizi hapa haupo, walikuwa wanaweka pembeni. Kwa hiyo kule ndio anakowekwa yule mgonjwa wa virusi.
Manake haturuhusiwi kwamba sogee huku asija akawaambukiza watu, na sehemu za kujikinga maambukizi yalikuwa yanafanyika namna gani walikuwa hawajui. Kwa hiyo ilikuwa ni kumtenga, kumnyanyapaa na chakula kumpelekea. Wakishampelekea hawarudi kuangalia amekula au hajala. Hiyo ndio ilikuwa kazi. Sasa sisi ndio ikawa tunapita kutoa elimu na kuhakikisha watu wote wanafanya nini? Wanapima. Wakishapima waanze dawa, na wakianza dawa wasiache dawa.